Huko. Safi shoga yangu, jana ulivyoniuzi. Yaani wewe acha. Shoga yangu. Subiri kidogo nakupigia. Shoga yangu, subiri sasa nakupigia. Mpate. Angalia.
Ah, fresh Rebecca, mambo
Poa mzima.
nzima.
Unaweza kuniambia kichwa chako hapa nyumbani?
Ah, yeah, of course. Unajua nilikuwa nakutafuta sana.
Shida kama hizi.
Ah, shida ni kuhusiana na James.
Ana nini?
Ah, unajua Rebecca, hivi ni kwa nini unamtesa mdogo wangu? Unajua jinsi kiasi gani anavyokupenda James. Anafanya yote kwa sababu ya mapenzi, really kutoka moyoni mwake. Na unajua pia kabisa yule ana matatizo ya moyo.
Kwa hiyo unataka uniambia maradhi ya moyo mimi ndo nilomweka?
Hata kama hujamweka wewe.
Kwa hiyo
Unajua maradhi pia sio mwenyewe kama ameyapenda, unajua. Mdogo wangu aliyapata baada ya mama na baba kufariki. Ushaona, ndo akapata maradhi kama yale. Lakini usitaki kasababisha tena yale maradhi yasababishe kwamba nije nimkose mdogo wangu kwa sababu ya kupenda wewe.
kwani mdogo wako kazunguka kote hajaona, kaniona mimi.
Hilo ndio jibu. Na ni jibu moja zuri sana kwa sababu
Unanipa raha.
moyo wake, namzungumzia mdogo wangu, moyo wake umekupenda. Kwa nini nisizungumze
Huna jibu. Huna jibu.
mimi tena?
Wewe kama utakuja kwa madai hizo za mdogo wako, usije ukafika tena hapa nyumbani.
Basi yangu nakwambia, James anakupenda na anakupenda sana. Hayupo tayari kukuchezea. Lakini Nasibu ni malaya tu. Hana chochote anaweza kufanyia.
Wewe ndo umeona malaya, lakini mimi ndo chaguo langu.
Naomba utambue hilo.
Ananipenda.
Tambua anakupenda sana.